Mandala Shabani.
Niambie shehe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kwema?
Kwema kwema.
Bwana, mimi nataka tuanzie kwanza lile bao la dakika za jioni kabisa. Unichambulie ilikuwaje, ulikuwa wapi au nao ulikuwa ushatoka uwanjani?
Nilikuwepo uwanjani, hatuwezi kukata tamaa kwa sababu mpira ni dakika 90. Unajua watu wanashindwa kuelewa mpira. Mpira una mifumo mingi sana, si ndio? Ukiangalia kweli jana tulicheza yaani chini ya kiwango. Timu yetu imecheza chini ya kiwango, huwezi kuongea uongo wakati ni mpira, ni mchezo wa wazi. Lakini michuano inahitaji ni tekniki, utumie tekniki, si ndio? Kwa hiyo kocha Fadlu alitumia tekniki kama ulimuona Kibu alikuwa anaingia sana kucheza namba, yaani alikuwa anaingia kama namba 9. Fadlu aliongea na Kibu akamwambia pita pembeni. Alipofanya sabu alivyoingia Kagoma, si ndio? Alipofanyia sabu Shaban alivyoingia Noma, ndio mpira ukaanza kubadilika, tukaanza kuona timu ikawa na nini na uhai, na timu ikaanza kufanya nini, kufanya mashambulizi. Sisi tunaojua mpira tulishinda, tuliona kabisa tunavyojua Simba lazima tutapata goli, na kwa hii mifumo aliyofanya kocha kipindi hiki dakika za mwisho goli tunapata, tulishindwa kuondoka uwanjani. Ila mashabiki wasiojua mpira walikata tamaa wakaondoka. Baada ya kusikia shangwe watu wakarudi. Kitaalamu kocha mkubwa kama Fadlu hawezi kukata tamaa kwa dakika zile, na ndio maana akafanya rotation. Unaelewa maana rotation? Akafanya rotation na ikatengenezwa kitu kinaitwa chemical change of football, tukapata lile goli na ikatupa furaha mpaka dakika hizi hapa tunazoongea. Yeah.
Mabao mawili ya Kibu Mkandaji, Kibu Dennis jana katika mchezo wa jana, nataka umzungumzie na mabao yake ambayo yamewapa alama tatu.
Unajua kwa nini Kibu wachambuzi hawamzungumzi japo afunge magoli? Kwa nini wanamzungumza Kibu na Dube afunge magoli? Sababu ipo hivi, unapokuwa na forward kama Kibu, kwa sababu Kibu ni forward, sio striker. Unapokuwa na forward kama Kibu, timu yako inakuwa na uhai. Uhai kwa nini? Ni mchezaji mwenye kashikashi. Kwa hiyo Kibu anapokuwepo ni kashikashi yake, timu pinzani inakosa balance. Kwa hiyo mabeki muda wote wanamwanza Kibu, huku wachezaji wengine wanapata nini? Wanapata nafasi za kufanya nini? Za kushambulia. Kwa hiyo Kibu hata kama asipofunga, ana mchango mkubwa sana kwenye timu. Ila unapokaa vibaya anakuadhibu. Ndio tofauti wa Kibu na nani? Na Dube, si ndio?
Dube ana nini?
Dube ni striker wa kusubiri. Au tunasema masteka ya kizamani. Ndio maana Dube lazima utamchoka kwa sababu ni striker wa kusubiri, masteka ya kizamani. Ule mpira wa Dube ushapitwa na wakati. Wewe ufungi mpaka ukaombewe. Wewe striker. Wewe unafanyia maombi ndio ufunge goli. Wewe striker. Yaani mpaka ni kwa ni Musa afanyie maombi eti ndio ufunge. Alafu wote mimi na striker. Alafu sikilizeni. Wana Yanga, acheni siasa za kimpira. Wewe unaenda kuzinduaje tai Kongo? Unajisifu nimezindua tai Kongo, alafu ndio unapigwa. Yaani una tai Kongo, alafu unapigwa. Nataka nikuulize Saadede. Kati ya Simba na Yanga, nani amecheza mara nyingi robo finali? Hii michuano ya klabu bingwa.
Simba.
Simba, wewe ushawahi kuona sisi tunapamba basi tunaenda Kongo mashabiki wa Simba, ushawahi kuona? Wewe ushawahi kuona? Unajua sababu? Hii michuano vita. Hii michuano vita. Unataka kuamini michuano vita, uliona kilichotokea jana pale kwa Mkapa. Kwa hiyo sisi tunatambua National Gari wana ndege kibao, wanaweza kubeba mashabiki wao wote wakaja kwa Mkapa. Wewe ushaona wanakuja na mashabiki National. Michuano hii vita, Yanga kielele chao kimwaponza. Kielele hasa wamepigwa Kongo. Sikielele. Watu wamechukua basi.
Wa simu.
Wamepola simu huko, Diaka kapola viatu, amerudi magari hana vioo. Wana vielele.
Magari
Vioo hamna. Wewe unaenda Kongo, unaenda kutamba Kongo. Watu wamekatagi kule Kongo kule. Wamekatagi. Ukipita na jezi ya njano na kijani unaambia hapa, acha simu, acha viatu, pita. Tagi wameweka jana Kongo huko. Wewe unakushangilia Kongo. Kongo ashazoea vita, unaenda unashangilia. Alafu watu wanakaa wanaomba kafu, eti kafu, angalieni. Hivi kafu wanaweza kufanya msikize mwalimu Yanga? Kafu ache kazi za msingi amsikize mwalimu Yanga, waifungie TP Mazembe eti kisa mwalimu Yanga. Acheni siasa za kimpira, mpira ushabadilika. Umecheza mechi tatu na pointi moja, unategemea uende robo finali. Wewe mpira ndugu yako. Mechi tatu na pointi moja uende robo finali.
Wenyewe wakipiga mahesabu yao, mahesabu yao wanasema ya kuvunja vidole, wanapata alama zote ambazo zimebakia.
Yepi? Yepi? Kwa siasa wataenda, wakitumia siasa watasema tunamfunga TP Mazembe kwa mdomo, wataenda. Ila kwa mathematical football Yanga hawezi kwenda robo finali. Sisi wenyewe tuna pointi 6, robo finali kufika ngumu.
Tuna 6 sisi, pointi 6. Robo finali shughuli kwenda. Aende Yanga na pointi 1. Wote kwa sio mpira basi itakuwa rede. Yanga kenda robo finali kwa rede sio mpira. Mpira mahesabu. Arrangement of football. Watakuwa upange mipango yako. Kama umeshindwa kupanga mipango yako, huwezi kwenda. Kama unafungwa Lupaso utaenda uende wapi? Lupaso lazima ushinde. Umeona Simba anapocheza kibingwa. Wewe ushawahi kuona Mwarabu analalamika timu ya Afrika, yani timu ya weusi na bebo, ushawahi kuona? Wewe toka uzaliwe ushawahi kuona? Wewe ushawahi kuona timu ya Waarabu wanalalamika hizi timu za Kiswahili zinabebwa, ushawahi kuona? Jana mara ya kwanza Waarabu wanalalamika.
Hii ni mara ya kwanza.
Simba anabebwa, Simba anabebwa. Cheo kikubwa kile kama hujui. Yaani mpaka nafikia Waarabu wanatulalamikia sisi tunabebwa. Cheo kikubwa je kutokea?
Uwezo wa kimpira.
Tulishazoea siku kulalamikia Waarabu wanabebwa. Leo kibao kimegeuka tunaambia sisi tunabebwa. Cheo kikubwa tushakuwa wakubwa. Sisi tunaangalia dakika tunapiga mpira goli, wao wanapigana sisi tunashangilia huko. Na pointi 6.
Wao wanafanyaje?
Wanapigana kule uwanjani, sisi tunashangilia. Tushakuwa wakubwa. Mwaka gani Yanga amelalamikiwa na Mwarabu amebebwa? Mwaka gani? Wewe mtajie kuna mwaka Yanga alilalamikiwa na Mwarabu amebebwa. Lazima wakubali Yanga, sisi ndio chuo chao, watuangalie sisi. Sisi University of Football, icon ya mpira Tanzania.
Hii inawezaje kwenye michuano ya Afrika?
Sisi ni icon, tuna rekodi kubwa. Mimi nishapigwa goli 4 hapa kwa Mkapa. Nimeenda kupiga comeback goli 5 ugenini. Goli 5 nampiga mtu ugenini.
Zambia.
Oh, kama siala na Simba nini? Simba inapokuja swala la kimataifa inakuwa Bayern, sio Simba.
Mnachanganyikiwa. Eh?
Bayern ina change. Kwani Ibenge sikasema? Ibenge kasema Simba hata iwe mbovu vipi? Swala la kimataifa Simba achana nayo. Ibenge.
Naogopa Simba
Kocha mkubwa kama Ibenge anakuambia hiyo swala uje ubishe Ally Kamwe. Wewe Ally Kamwe anaujua mpira, mpira unaujulia wapi? Anasema eti wewe ukinichanja natoka damu ya Yanga. Wewe sio kuna damu ya njano. Wewe hapo umeona damu ya njano. Shabiki yoyote wa Yanga, yani ili uwe Yanga lazima uwe Simba ukabatizwa ndio uwe Yanga.
Una maana gani?
Yaani lazima ubatizwe, yani ukizaliwa wewe Simba, ni ukizaliwa tu Simba Tanzania. Lazima ubatizwe ndio uwe Yanga. Si wapo watu hapa wamebatizwa wamekuwa Yanga sasa hivi.
wamema timu sasa hivi kuna watu.
Walikuwepo watu Yanga sasa walikuwa Simba wamebatizwa wamekuwa Yanga.
Kuna watu wamema timu.
Ally Kamwe alikuwa Simba kabatizwa kwa Yanga. Injinia kabatizwa kwa wote. Yaani ukizaliwa tu Simba, hata Isanele ukizaliwa Simba, wewe hapo umezaliwa Simba, waandishi wote wa Simba ndio wamebatizwa wamekuwa Yanga. Wewe kama siana Simba nini? Hii nchi timu ni moja tu. Vile wote ni nini? Ni vikundi.
Hii nchi timu ni moja ambayo ni wananchi.
Moja. Simba wananchi wapi? Sio wenye nchi. Wao si wananchi, sio wenye nchi. Tunakaa sasa mwananchi na mwenye nchi. Mwenye nchi akija anakuambia bomoa pale, uruhusi kuhoji, unabomoa tu. Ndio sisi hapa. Sisi hapa. Wewe Mwarabu analalamika sisi tumebebwa kwa mpira. Hivi hebu tupige mahesabu ya mpira. Unasema refa akaongeza dakika. Kipindi dakika zilivyoongezwa Waarabu alifungwa miguu asicheze. Ili useme Simba kabebwa. Dakika zimeongezwa kwa wote. Tumia dakika zilizoongezwa na refa kwa uwezo wako.
Boli litembee.
Refa ameongeza dakika kwa hapa wote nini? Ile inaitwa kitaalamu tunaita double chance. Chezeni wote. Hata kama kuongeza dakika 100 wote mcheze. Hauna kosea. Dakika mbebi mtu. Kwa hiyo Simba kafanyia kazi dakika za nini za upendeleo wa refa.
Kwa ule muda kulikuwa mbele pasha kwa kubaya.
Nisikize vizuri, hutaki kusema Simba kabebwa, utaonekana sio mtu wa mpira. Yeye utaonekana mpira hujui. Timu kubebwa labda goli kataliwe ndio timu kubebwa, sio kuongezwa dakika.
Unadhani kwa nini Young Africans wameumia sana mashabiki wao na matokeo ya Simba Sports Club?
Swala pointi moja.